Jana nilitupa kuku 20 zimeharibika, na hiyo ni hasara ya mwenyewe. Sasa tuko na charge sana ya Kenya Power juu hata wenye wale customer wanakuja tuwapee hiyo chakula, tunawapea uchafu. Kwa hivyo tunaenda mwenyewe anaenda hasara. Sasa tunaomba Kenya Power warekebishe hiyo maneno, tuendelee na biashara.
Ukiwakisha hiyo generator unapata hiyo mafuta inaisha, na mahali ya kupata si karibu sana. Na saa ingine inaishanga kwa hii center, kuna town kubwa yenye unaweza sema utapata hiyo mafuta haraka. So hiyo ni challenge ingine kubwa nayo tuko nayo kwa hii center. Kwa biashara yetu hatutakuwa na customers wa usiku, na sisi tunakuwa watu wa kuuza usiku. Unapata usiku sasa kila mtu ameenda juu giza iko, huwezi pata wale customer wenye ulikuwa unatarajia. CCTV pia kamera zetu zinapotea, hautajua ni nini inaendelea kulingana na hakuna stima, na hiyo generator haifanyi kila mahali. Kwa hiyo CCTV kuna mahali inafika na kuna mahali haitafika. In fact kama jana stima imepotea kuanzia saa 1 hadi asubuhi, ilirudi saa 5.
Naweza kaa hata siku mbili tatu bila stima. Saa zingine customer anakuja anataka kukulipa na M-Pesa, unapata simu imezima. Na saa zingine customer mwingine ni wa mbali, so kuconfirm hiyo pesa kama imeingia kwa simu yako inakuwa ni shida. Sana sana hapa hatuna hata hiyo stima kwa muda mrefu, so wengine tunanunua hizi tochi za kucharge, na pale hiyo tochi imezima, ukifika kwa nyumba hakuna.